TRA United Sports Club ni timu ambayo ina kikosi cha kombe la dunia. Wale ambao tulitazama kombe la dunia, nani aliamini kama Spain anaenda kuchukua kombe nani ubingwa wa kombe la dunia? Hii TRA ambayo tunaiona sasa hivi ni kama Spain ambayo ilianza mwanzo wa kombe la dunia katika zile timu 36 ambazo 32 ambazo zikopo katika ile michuano ya kombe la dunia. Mpaka mwisho wa siku Spain amekuja kuchukua nini? Amekuja kuchukua kombe. Kwa hiyo mechi ya tatu tunacheza ugenini, na katika mechi hizo tatu tulipaswa kupata alama 9, lakini na badala yake tumepata alama 2. Kwetu sisi sio matokeo mazuri kwa sababu imani yetu na maandalizi ambayo tulikuwa tumeweka ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri. Katika kufanya hivyo vizuri, imekuwa bahati mbaya sasa mechi ambazo tumemaliza leo ugenini, badala ya pointi 9 tumepata alama 2. Tumemiss pointi 7 ambazo kimsingi bado tuna nafasi kubwa. Lakini kingine ambacho naweza nikazungumza ni kwamba ujue timu yetu ni kama vile tuna new player wengi. Tuna maingizo mapya wachezaji 21. Lakini kwa namna ambavyo timu ilivyo, hii mechi ya tatu ambayo tumecheza, hii organize ambayo tunayoipata, tunaendelea kuipata, kwetu sisi ni faida. Ni faida kwa sababu inaendelea kuwaweka wachezaji pamoja, na baada ya hapo kila mtu anakwenda kuingia katika ile mfumo mmoja tunaozungumza. Sasa katika mfumo huo, my dear, inakuja sasa ile kampa kampa tena, unataka njoo, hutaki njoo, ndio kitu ambacho kitakachokwenda kuanza kutokea. Ndio maana nimesema kwamba wakati tunaanza kombe la dunia, there no one ambaye aliwaza kama Spain anaweza akachukua kombe. Sasa TRA United Sports Club ni kama Spain ambayo ilitoa ubingwa wa kombe la dunia, ikawagaragaza vigogo wote ambao walikuwepo wanashiriki hiyo michuano, mabingwa watetezi wote ikawagaragaza. Ndo hii TRA. Na hii TRA unayoona sasa hivi itakuja kuchukua ubingwa wa msimu wa 2026 27. Na maanisha huu msimu ambao tumecheza mechi raundi ya tatu. Na sina wasiwasi, ndio maana niko comfortable. Ninaamini kabisa hizi sare tatu ni kipindi cha kawaida kwenye mpira. Na tutakuwa pamoja na tutakuwa vizuri na Watanzania watafurahia pira kodi, pira risiti, pira makadirio, pira idras, pira mashine ya FD, pira miaka 30 ya TRA United Sports Club, lakini pia pira kikosi cha kombe la dunia ambapo tunakwenda sisi TRA ni kama Spain. Kwa hiyo yani watu hata wasiwe na wasiwasi. Unataka njoo, hutaki utakuja. Tumemaliza mechi ugenini. Sasa tunarudi Arusha. Tunarudi nyumbani. Nyumbani mara ya mwisho tumetoka msimu uliopita tangu tulivyokuwa tunacheza mechi zetu za mwisho, mechi dhidi ya Fountain Gate. Na sasa tumemaliza msimu tukaenda mapumziko, hivyo sasa tunarudi nyumbani kwa kishindo. Na tunarudi nyumbani kwa kishindo kwa maana kwamba tumeshamaliza mechi za ugenini. Wana Arusha, tupokeeni timu yenu sasa inakuja. Wale waliokuwepo Arusha kule wote wale ni wapangaji. Yaani wale wamepanga, wenye nyumba, wenye jiji, wenye mji, wenye nchi. Tunarudi wapi? Tunarudi nyumbani kwetu. Kwa hiyo kila ambaye anajua kabisa kwamba amepanga, ajue baba mwenye nyumba anaingia kwenye nyumba yake. Tarehe 25 tunaanza kufanya maandalizi ya kujiandaa na mechi yetu dhidi ya Dodoma Jiji ambao tunacheza siku ya Jumamosi. Unajua mtu ukirudi nyumbani, unajua unamisi familia. Baba, tumemisi familia. Yaani tumemisi familia yetu. Kwa hiyo tunaenda kukutana nayo vizuri Arusha, na ndo pale wa Tanzania tunakwenda sasa kuona hii muunganiko sasa wa timu ya kombe la dunia baada ya mechi tatu. Tunakwenda sasa kusema kwamba tumechukua kiungo hichi, tumechukua kiungo kile, tumekichanganya. Sasa tunakwenda kula pamoja pale Sheikh Amri Abeid.